Dr. Nelson kutoka kliniki ya afya ya mapenzi jijini Mwanza. Ninakuletea mada siku hii ya leo inayosema mwanaume anapoishiwa nguvu uume afanyeje au afanyiweje na mkewe. Mume anapoishiwa nguvu za kiume afanyeje au afanyiweje na mkewe. Msikilizaji, tatizo la nguvu za kiume linawasumbua wanaume wengi sana, na wanaume wengi wanajisikia vibaya pale ambapo anashindwa kusimamisha uume wake katika kiwango ambacho kitamfanikisha amsaidie mwanamke afike kileleni kwa urahisi. Na mwanaume anapokuwa ameshindwa kusimamisha uume wake au amesimamisha alafu uume ukasinzia, ni aibu ya hali ya juu sana. Na yule aliyeimba mwanaume mashine alikuwa yuko sahihi kabisa, japokuwa huo wimbo umepigwa marufuku. Inaonyesha jinsi gani watu hawapendi jambo hilo lizungumziwe. Lakini napenda nikuambie kabisa, kama vile kwenye tatizo lolote ile katika maisha ya kimwanadamu, tatizo lolote katika maisha ya kimwanadamu, lazima unapata tatizo ulitafutie ufumbuzi, na hivyo ndivyo inavyopasa iwe katika eneo la tendo la ndoa, na haswa mwanaume anaposhindwa kuwa na nguvu za kiume toshelevu. Hakuna kilio kikubwa kwa mwanaume kuliko kile cha kukosa nguvu za kiume, japokuwa mwanaume atajishauashaua kwa sababu ana gari zuri, ana nyumba nzuri, ana hela nyingi, atajiona ni wa maana, lakini ndani ya moyo wake hata angekuwa na gari nzuri kiasi gani, ana nyumba nzuri kiasi gani, ana hela nyingi kiasi gani, kama hana nguvu za kiume, huyo sio mwanaume. Watu wakamuita mwanaume suruali. Katika mazingira kama hayo basi, sawa, kama mwanaume mwenzenu, sawa, ni jambo ambalo inapaswa tulitafutie solution. Na watu wengi wamekimbilia kwenye madawa yale ambayo yanakupa nguvu ya masaa machache, madawa kwenye maduka ya pharmacy ambayo yana madhara. Na nilikuwa nasoma tafiti moja inasema baada ya miaka 5 utaanza kuiona madhara yake kwa karibu sana kuliko pale unatumia. Baada ya miaka 5 ndio utaanza kuiona madhara yake vizuri zaidi ya hizi dawa zenye chemicals. Because mimi nina dawa ambayo of course hazina chemicals, zimetoka na mimea, lakini matokeo yake unayaona kati ya siku 10 hadi 14. Lakini dawa inatumia kwa muda wa mwezi mzima kufanya mabadiliko ya kudumu, na unapewa masharti vitu gani usifanye ili hali hiyo isije ikajirudia. Anyway, ndio ni topic nyingine. Lakini all in all ni jambo la aibu sana sana, kwa maana mwanaume anajiona kama vile hajakamilika. Wanaume wengine wamefikia hatua wanamuomba radhi mwanamke, samahani nimeshindwa, samahani mpenzi, samahani sababu naomba nisamehe, nisamehe. Wanaomba radhi kwa sababu anajua amenikosa. Anajua ni kosa. Wanaume wako wote unapimwa katika tendo la ndoa, iwapo uume wako utaweza kusimama sawa sawa na kufanya kazi sawa sawa kikamilifu. Sasa kujitetea kusema oh, nimeng'atwa na jongoo ndio maana sina nguvu za kiume. Haitoshi. Mwanamke atakwambia toka lini jongoo akang'ata mtu? Kwa hiyo kuna watu watafuta visingizio mbalimbali ili kuondoa aibu kwa nini ameshindwa kusimamisha uume na akafanya kazi ya kiume. Kwa hiyo visingizio, wanatoa visingizio vingi sana. Sawa, oh, stress, mawazo, sijui nini, sijui ni mambo mengi sana. Lakini ukweli ni kwamba ngoma imekushinda baby. Umeshindwa kufunga mpira kwenye uwanja, umeshindwa kwenye timu Simba na Yanga imecheza, Simba ameshindwa, analalamika uwanja ni mbovu. Hamna kitu kama hicho. Umechezea uwanja ule ule. Kwa hiyo swala la kulalamika sijui uwanja ni mbovu, oh, utamlaumu refa. Cheza bwana. Sawa. Sasa haya ni mambo ambayo nimefanyia tafiti katika maandalizi ya mada hii, na nipende nikwambie ndugu msikilizaji ni kwamba ni jambo ambalo linaleta shida. Mwanamke anaweza kuuliza, kwa nini hausimamishi? Kwa nini hausimamishi baby? Kwa nini? Umefanya nini? Imekuwaje? Mwanamke mwingine ashaikulia mbele ya mwanaume. Sawa, jamaa mmoja analalamika, dokta, mke wangu alikuwa analia, nimeshindwa kusimamisha, analia, niende kwa nani? Mwanamke analia, niende kwa nani anilizishe? Niende kwa nani? Mwanamke analia. Anaanza kulia, anaanza kulia, maskini mwanamke wa watu. Sasa wewe usianze kumwambia bwana mimi ndio nilivyo shida. Na tafuta solution. Nakuja mbele zako. Kuna mambo ya kufanya. Naomba nisikilize. Nakwenda taratibu sana ili Niweze kusaidia kuweza kuelewa. La kwanza kubwa ambalo napenda kulizungumza, kuna mambo mengi ambayo nimeandika hapa mpaka naona kwamba muda wangu hautatosha. La kwanza ambalo napenda kulizungumza niko katika maandalizi ya mada nyingine, sawa? Yaani, kama ni by the way, sawa? Niko katika maandalizi ya mada nyingine, nasema kwamba mwanamke asemeje pale mwanaume anapoishiwa nguvu. Mwanamke asemeje pale mwanaume anapoishiwa nguvu. Hiyo ni mada nyingine ambayo inakuja. Kwa hiyo kama hujajisajili, jisajili. Tunaendelea na mada. Hivi mwanaume unapokuwa umeishiwa nguvu pale pap, sawa? La kwanza, usione kama mwanamke huyu atakuelewaje. Usianze kujipiga mateke wewe mwenyewe, kama mwanaume mmoja alivyosema katika research yangu alisema kwamba, alisemaje, atumia neno la Kiingereza nitayasoma alafu ni tafsiri. Alisemaje huyu kaka? Alitumia maneno ya Kiingereza, alisema I kicked myself because she was very hot. Asema nikaanza kujipiga mateke mimi mwenyewe kwa sababu demu alikuwa mzuri kweli. Alikuwa mzuri kweli, nikaanza kujipiga mateke mimi mwenyewe. Nikaanza kujilaumu na kujilaani. Demu alikuwa mzuri na mara ya kwanza ngoma imegoma. Ngoma imegoma. Sasa naweza kujilaumu sana. Kwa hiyo cha msingi ambacho nakwambia, cha msingi ni kwamba unapoona kwamba umeishiwa nguvu, sawa, usipanic ukaanza kujilaumu, sijui imekuwaje. Relax. Inawatokea watu wengi, wewe sio wa kwanza, sawa? Inawatokea watu wengi, sio wa kwanza, sawa. Mwanamke asiyekuwa mwelewa, ndio maana nimeandaa mada inakuja huko mbele, inasema kwamba mwanamke asemeje pale mwanaume anapoishiwa nguvu. Kuna mada maalum inakuja. Kwa jambo la msingi ni kwamba usipanic. Ukipanic ndio shida inakuwa kubwa zaidi. Kwa nini? Ubongo wetu ulivyoumbwa ni kwamba ikitokea jambo lolote lile la kutisha, iwe ni simba, iwe unaogopa mtihani, iwe unaogopa polisi, jambo lolote linalotisha, lolote lile, akili haijui kwamba ni simba au ni polisi au ni mtihani au ni demu. Haijui, unakuwa na mpango na hofu yote. Akili haiangalii. Kile inachofanya tu, inapotokea tu hofu pap, damu zako zote zinakimbizwa, zinakimbilia kwenye miguu. Kwa hiyo uume unaishiwa nguvu 100 kwa 100. Kwa hiyo mpaka uzivute damu zitoke kwenye miguu zije huku juu ni kazi nzito. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ukipanic ni kwamba damu zako zote hata kwenye digestion, sawa, kama damu nyingi ilikuwa inatumika katika kusaga chakula, yote inatolewa kule, inakimbizwa kwenye miguu ili ukimbie. Ndivyo tulivyoumbwa, sawa. Kwa hiyo napenda kwamba la kwanza kubwa, lazima ufahamu jinsi ya kujituliza. Umeona watu wengine wanasema kwamba kwenye sayansi ya mapenzi, ukitaka kufanya mapenzi mazuri, uko nyuma weka muziki laini, muziki laini. Ni romantic music, weka soft music. Yaani hiyo inakusaidia urelax, sawa, mwili wako ulegee, ili vichocheo vifanye kazi sawa sawa na ufanye mapenzi kwa kikamilifu. Hilo la kwanza. La pili, ambapo unaona kwamba umeishiwa nguvu. Kwa hiyo utakuja kwenye upande wa wanawake, wanawake wafanye nini, sawa? Mwanamke mmoja na story moja anasema hapa, mke anakuangalia, anamwangalia mumewe usoni, alafu anakwambia mwanaume suruali, alafu anacheka, unajua unasema chako. Yaani mwanaume gani? Anakuwa kama anacheka cheka lakini anataka kulia kama anacheka. Sasa inasema inaumiza sana. Sasa hiyo inaweza kuongezea panic, yani mada yao wanawake inakuja, lakini nilikuwa nimeandika hapa, inaweza kusaidia kuliangalia hilo. Sasa kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo ni la msingi ambalo linapaswa lifanyike katika eneo hilo ili kuepusha hali kama hiyo. Dada mwingine alalamika malalamiko kama haya. Hizi ni dondoo hapa ili uweze kuelewa mada hii vizuri na huko unakokuja ufanyie kazi vizuri na zungumza. Dada mmoja wa Kiingereza alisema hivi, my boyfriend and I recently began doing it, yani kufanya mapenzi, and he had been having trouble getting hard and staying hard. He feels really bad. He feels really bad. He worries me being disappointed. Seeing him upset makes me feel bad as well. We are in 20s. Asema hivi, boyfriend wangu hivi karibuni ndio tumeanza kufanya mapenzi na boyfriend wangu, sawa? Akasema amepata shida kusimamisha mara ya kwanza na vile vile kuendelea kusimamisha kwa muda mrefu. Lakini sasa anajisikia vibaya sana, ana wasiwasi kwamba ameniangusha mimi. Kumuona huyu mwanamke, kumuona kwamba huyu dada, huyu mwanamke, kumuona huyu kaka kwamba ameshindwa kusimamisha, anajisikia vibaya na yeye mwenyewe amejisikia vibaya pia.
Sasa inafikia hatua kuna wanawake wengine anajisikia vibaya, labda mimi kwa sababu sina mvuto mzuri, sina mapaja marefu, kwa sababu mimi ni mweusi ndio maana nimepoteza hisia, sijui nani. Kwa hiyo mwanamke anaweza kujilaumu mwenyewe. Kwa hiyo lazima ufahamu mwanaume, pale unaposhindwa kusimamisha unampa maumivu mwanamke vile. Kwa hiyo anaweza kujilaumu yeye mwenyewe, labda mimi kwa sababu sina mvuto, sina makalio, sina matiti mazuri, sijui nini, sinukii vizuri. Anaweza kujiangalia hayo yote, anajiumiza. Sasa kwa bahati mbaya akichepuka, wanaume wengine huko wanamsifia. Oh, una uke unabana sana, uke wako unabana vizuri, kwa wanamsifia. Anashangaa inakuwaje mume wangu ameshindwa? Kama nina uke mnabana, kuna mtu mume wangu ameshindwa, anashindwa kuelewa. Sawa. Kwa ni jambo la msingi sana mwanaume afahamu kitu cha kufanya katika mazingira kama hayo. Sawa. Mwanaume mmoja ambaye alijifunza, sawa, mwanamke mmoja ambaye alijifunza jinsi ya kumsaidia mwanaume mume wake, nitaitoa statement yako baadaye. Lakini cha msingi ambacho napenda kuzungumza, pale unapoona uume wako umeshindwa kufanya kazi, sawa, kama nilivyozungumza, hujapanic. Kwa hiyo kama hujapanic, maana akili yako inaweza ikafanya kazi vizuri zaidi. Sawa, kwa sababu kama hujapanic, maana akili yako inaweza kufanya vizuri zaidi. Cha kwanza ambacho unachokupaswa kufanya ni kwamba hii ni ajali. Sawa, hii ni ajali na nitaweza kuishughulikia. Sawa, kama kikombe kimevunjika, whatever it is, no, hapana. Hii ni ajali ya aina yake. Sikupanga iwe hivi, lakini imekuwa hivi. Kwa hiyo cha kwanza, piga mluzi kama unaweza kupiga mluzi, imba wimbo kama unaweza kuimba wimbo, lakini hapo na hapo mikono yako anza tu kumchezea chezea mwanamke. It's not a big deal, wazungu wanasema it's not a big deal. Sawa, anza kumchezea chezea mwanamke, sawa, mcheze chezea, mbusubusu, mlambe lambe. Mwanaume mmoja akasemaje, mimi ninachokifanya namwambia mwanamke aje akae kwenye kichwa, sawa? Yaani anakaa yuko uchi mwanamke, anakaa kwenye kichwa hapa, alafu anaanza kuulamba ule uke wake. Anasema kwa sababu macho yangu yamefunikwa, ile tension yangu yote, wasiwasi wangu wote unapotea. Wakati namlambalamba mwanamke uke wake pale, tayari chumba kile kinapata chaji. Yule mwanaume, unaona jinsi gani? Kwa hiyo ukipanic tu unashindwa ufahamu ufanye kitu gani. Kwa hiyo usipanic, ukipanic akili yako inakuwa tayari, kwa hiyo na ubunifu unakuwa mwingi, ili nitumie vitu gani hapa ili jamaa asimame tena, na inawezekana. Imeshanikuta hiyo mimi na nimeshatumia mbinu mbalimbali, na nataka nikusaidie ndugu yangu, sije ukajiona kama vile umelogwa. Hii inakupa kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo ukishaona hali kama hiyo imekujitokeza, la kwanza tafuta vitu vya kufanya kumfanyia huyu mwanamke. Sasa ukiona akili yako haijakaa vizuri, hakuna vitu vya kufanya, basi wewe kama ni ingia jikoni, chemsha chai, whatever it is, kinywaji, ulete juice kutoka kwenye friji, anza kunywa, natia story. Mwanamke mwelewa, hata anza kuongea mambo ya ajabu, mwanaume suruali sijui nini, umetoka kwa wanawake wengine huko. No, umetoka kwa wanawake wengine huko, umemaliza kwa wewe nani mchepuko wako. Kuna wanawake wengine wako hivyo. Ananuna tu, kashangaa tu amenuna ghafla. Kisa akilini mwake anaona kwamba mwanaume ametoka kwa mwanamke mwingine. Kwa ukimwona amenuna, tayari mwanaume naye ana chaji zinamuishia. Kwa hiyo mwanamke usinune. Ndio maana nimekuandalia mada yako inakuja, useme nini pale mwanaume anapoishiwa nguvu. Kwa hiyo mada inakuja kwa ajili ya wanawake. Inakuja. Jisajili kama ndio unaangalia kwa mara ya kwanza, sawa. Hiyo mada iko mbio na yenyewe itakuwa tamu kweli. Anyway, all in all. Kwa hiyo neno ambalo linatumika kwenye Kiingereza nasema distract yourself. Yaani iondoe akili yako kwenye tukio la kwamba umeshindwa kusimamisha uume wako. Ndio distraction. Kwa hiyo anza kutafuta kitu fulani. Chezea makalio yake, unaweza kumfinya kidogo, anacheka, mtekenye kidogo, ina nini, unaiondoa akili yako kwenye tatizo, kwa sababu ile damu sisi ambazo zinakimbilia kwenye miguu, kama zikiwa zimekimbilia kwenye miguu, whatever it is, zirudi kuanza kufanya kazi yake. Mtekenye tekenye, jokes za hapa na pale na nini na nini na nini, utaanza kuona mwili wako una relax na huenda uume wako utaanza kusimama. Kwa hiyo jaribu kufanya mambo mengi, usione kwamba kwa wewe kushindwa kusimamisha ndio mwisho wa kila kitu, ndio mwisho wa dunia. Sio kweli. Sio kweli kwamba ni mwisho wa dunia. Sasa ukiona kwamba ni mwisho wa dunia ndio una panic, ndio mambo yanakuwa mabaya zaidi. Waita performance anxiety kwenye Kiingereza. Sema performance, kama unafahamu Kiingereza angalia kwenye Google wewe mwenyewe. Performance anxiety and erection, utaona jinsi gani ni mbaya sana kuanza kupanic na kuanza kushindwa kujua ufanye nini. Kwa hiyo pale ambapo unaona kweli umeshindwa kusimamisha, ni kweli umeshindwa kusimamisha, lakini unaanza kujidistract, yani kuiondoa akili yako kwenye failure yako, kushindwa kwako. Tayari unatoa nafasi kwa akili kufanya kazi upya ili usimamishe tena. Unaipata hiyo? Hiyo ni akili, sawa?
Lakini pale unapokuwa oh, sijui itakuwaje, sijui atanicheka, sijui atanidharau, tayari unafunga milango yote, damu haziwezi zikarudi tena kwenye uume. Unafunga milango yote. Kwa hiyo hata mwanamke akushike vipi, hata akuchezee vipi, unashangaa uume hausimami, kwa sababu umefunga milango wewe mwenyewe kwenye akili yako. Hata mwanamke anajitahidi kufanya hivi, akulambea, lakini wapi, zero. Umefunga milango mwenyewe hapa hapa. Sasa umefunga milango, funguo hujampa mwanamke. Jambo la msingi sana. Mada ya wanawake nayo kuja itakuwa tamu sana sana. Sasa ngoja nikupe story moja ya mwanamke, kitu ambacho ninapozungumzia itakuwa tamu. Hii ni story ya mwanamke mmoja ambaye alifanya mambo matamu. Anasema hivi. Anasema huyu ni mwanamke anatoa story, na inasoma kwa Kiingereza au nitafsiri kwa Kiswahili. Anasema hivi: It happened to me. My boyfriend was stressed about work, etc. And I really wanted to have an orgasm. We talked about what he was stressed about while I was playing with this soft thing. Then eventually, when he was feeling a little better, I gave him a head and he got fully erect. Sex happened. Anasema hivi, ilitokea kati yangu mimi na boyfriend wangu. Anasema kwamba alikuwa na stress nyingi za kazini na nini na nini, lakini nilikuwa nataka siku hiyo anifanye mpaka nifike kileleni. Sawa. Kwa hiyo nikaanza kucheza na ule uume wake uliolala, uko laini, uko soft, lakini baadaye akaanza kupata vihisia hisia. Sawa. Alafu nilipoona uume umeanza kuinuka inuka, nikaanza kunyonya na kulambalamba. Akasema uume ukakuwa ukasimama moja kwa moja, ukawa mkali, umengangali. Akasema tendo la ndoa likatokea. Haleluya. Sasa huyu ni mwanamke anayejua. Kwa hiyo mada hii inakuja kwa ajili ya wanawake. Kuna mambo ambayo kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo huwezi kulifahamu hilo. Sasa nakuja kwa wanawake, sawa? Nakuja kwa wanawake, je, mke wake amfanyie nini? Sawa, mke wake amfanyie nini? Hiyo mada inayokuja itakuwa tamu, sawa. Sasa tambua kwamba mikono yako na vidole vyako vina kazi. Kama mfano huo ambao nimekusomea kwa Kiingereza, sawa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nakwambia wanawake, sawa? Kama hujaagizia video zangu jinsi ya kufanya urafiki na uume wa mwanaume, agizia leo. Utamuona kuna video moja kati ya video 6 ambazo nawatumia watu, kuna video moja jinsi ya kuchezea uume kwa mkono. Sawa? Kwa hiyo video inamuona mwanamke mwenzio anavyomfanyia mwanamke. Dada mmoja amenitumia message leo, ananiambia dokta, nataka ile video ambayo mwanamke anachezea uume kwa unyoya wa kuku. Kuna video moja ile video anafanya sasa, nataka amenitumia message leo hii, anasema dokta, nataka ile video ambayo mwanamke anachezea uume wa mwanaume kwa unyoya wa kuku. Na kweli hiyo video ipo. Kwa hiyo kuna mbinu mbalimbali za kumsaidia mwanaume asimamishe tena baada ya kushindwa kusimamisha mara ya kwanza. Kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza kuyafanya. Nitakupa machache hapa, sawa? La kwanza, sawa? La kwanza, mwanaume huyu anakuwa amekaa kwenye kitanda. Sawa, inakuwa ni nzuri zaidi. Anakuwa amekaa kwenye kitanda au amesimama, sawa? Unachezea uume wake kwa kutumia ncha ya ulimi. This place. Wale ambao wana kinyaa shauri lenu huko, sio dhambi kuchezea uume kwa ulimi. Sawa. Kama unaona ni dhambi itakula kwako. Sawa. Sawa, kama unaona udhani kwamba ni dhambi, hakuna madhara yote kama uchanganyang'anyi wanaume. Hakuna madhara. Kama unaona dhambi kafie mbali. Anyway, chezea ulimi wa uume wa mwanaume kutumia ulimi wako. Unaanzia kwenye pale uume unapoanzia, unapotoka kwenye korodani. Sawa? Unapotoka kwenye korodani, unaanza unachezea kutumia ncha ya ulimi wako, sawa? Unaanza kuchezea sehemu ya chini ya uume, sawa? Kwa mfano huu ni uume, sawa? Huu ni uume, sawa? Hii ni sehemu ya juu ya uume, sawa? Sawa? Huu ni uume, sawa? Sawa? Huu ni uume, hii ni sehemu ya juu. Hii sehemu hii ni sehemu ya juu ya uume, sawa? Sasa uume umesimama hivi, sehemu ya chini ya uume hii. Sawa? Ndio kutoka kwenye korodani, korodani ziko hapa, sawa? Zingine korodani ziko hapa. Unachezea eneo hili mpaka unakuja kwenye sehemu ambapo, sawa? Sehemu ya chini kabisa ya kichwa cha uume, hii sehemu ya chini kabisa kuna mishipa mingi ya fahamu pale, sawa sawa na kisimi chako. Eneo hili lina mishipa mingi sana ya fahamu. Kwa hiyo eneo hili unaanza kulitekenya tekenya, tumia muda mrefu kwa ncha ya ulimi wako, alafu ukimaliza unateremka chini tena, unalamba lamba, unakwenda juu, unateremka chini, unatengeneza chaji. Ushaona watu wanaowasha moto kutumia mti kwa mti.
Anatoboa mti alafu anaweka mti, alafu anafikisha hivi mpaka zinatokea cheche kwenye mti, anawasha moto. Anakuwa ameweka majani yakipata yakishika moto anawasha moto bila kutumia kibiriti. Na sema sawa, unaona bahati mbaya siku jana kaa yaani kunakuwa na mti hapa katikati, sawa, hapa kunakuwa na mti katikati mikono, kunakuwa na mti anashika hivi mpaka yaani chini kunakuwa na mti ameutoboa na tundu, sawa. Alikuwa anasugua huu mti ambao umeingia hivi kwenye ile tundu la mti mkavu mpaka cheche zinatoka. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo hiyo ni mambo ambayo unapaswa uyafanye. Mambo mengine utayakuta kwenye video clips. Gharama yake shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya Gmail, sio kwa njia ya WhatsApp. Video unaweza kutumia kama 6, zina MB zaidi ya 11,000. Kwenye WhatsApp itachukua masaa mangapi kurusha? MB zaidi ya 11,000. Kwa hiyo kuna mambo mengi kidogo. Nakupa vitu ambavyo utavitumia kwa maisha yako yote. Kwa hiyo ni jambo la, kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo unapaswa kulifanya. Lakini la pili ambapo of course utakuja kwenye ile mada yenu ya wanawake, sawa? La pili ambalo unapaswa kulifanya ni kwamba wakati uko naye unaona hapa ameishiwa nguvu. Kuna kitu kinachoitwa prostate. Prostate, unasikia tu prostate cancer, sijui tezi dume, inaitwa tezi dume. Kwa hiyo tezi dume liko katika eneo kati ya sehemu ile ya haja kubwa mnaita mkundu, sawa, na mapumbu. Eneo lile katikati pale linaitwa perineum. Ni kwenye video zangu nimelionyesha. Kuna video ambazo tunamuona mwanamke analishughulikia hasa kwenye ile inaitwa teabagging, chovya chovya, video ambayo inaitwa chovya chovya. Wale ambao wameshaagizia hizo video, angalia video inaitwa chovya chovya. Utamuona mwanamke kitu anachokifanya pale kwenye eneo lile kati ya mapumbu au korodani na sehemu ya haja kubwa. Sasa ndio maana naambia wanaume muwe wasafi sana, sawa? Kuna vitu ambavyo ukifanya lile eneo lile lina uwezo mkubwa sana kumsaidia mwanaume sana. Sasa kuna njia nyingine ya kufanya ambayo naiona ni chafu na nimeisoma lakini ni chafu, ni kwamba mwanamke anaweza amekuwa amevaa condom kwenye kidole au anakuwa amevaa zile gloves, anaingiza kidole kwenye sehemu ile haja kubwa, alafu anaenda anaibonyeza bonyeza eneo hiyo ya prostate. Kuna inakuwa inavimba kidogo, sawa, anaibonyeza bonyeza. Sasa hilo ni chafu, karibu utapata harufu ya mavi na nini, haipendezi. Lakini njia nzuri ni hiyo, sawa. Sehemu ile haja kubwa na sehemu ile inapoanzia korodani, sawa, pale, sawa sawa. Unaanza kubonyeza bonyeza kwa vidole vyako hivi, unabonyeza bonyeza, sawa, unabonyeza afu kama vile unapangusa kidogo. Unaweza kuanza kwa kupalambalamba kwa mdomo kwanza, kwa ulimi, kwenye ile video utaiona, sawa. Unaweza kuona kwa kupalambalamba eneo lile, sawa, unalambalamba alafu baadaye unatia tia mate, alafu kwa kutumia vidole gumba unaanza kupasua sugua, unaminyaminya kwenda ndani, mpaka iko ndani sana, sawa sawa, unaminyaminya mle ndani, sawa. Inasaidia kuongezea mzunguko wa damu kwenye eneo hilo, mwanaume atasimamisha haraka. Mengine of course ya kufanya mwanaume anapoishiwa, chuchu zake ziko very sensitive. Kama ukifahamu jinsi ya kuzichechea chuchu zake, lile jarida ambalo nawatumia watu jinsi ya kufanya mwanaume awe mpole kama bata, lina maelekezo jinsi ya kuchezea chuchu za mwanaume, itamsaidia aweze kusimamisha. Hayo ni mambo ambayo of course unaweza ukayafanya na ukawa mwanamke bingwa kwa mwanamke uliye naye, na yatakufanya wewe uweze kuonekana kwamba unajua, sio unabahatisha. Sasa kwa kumalizia, tumesema statement moja ambayo mwanaume mmoja amezungumza katika research yangu ya mada hii. Anasema hivi, hii statement ya Kiingereza naimaliza kwa Kiswahili. Anasema hivi, a lot of girls don't realize that they are responsible for getting their man back in the rail. Just be sexy, talk sexy to him, kiss him neck, breathe in his ears, and touch him some of the sensitive parts. Sasa hivi wanawake wengi hawajui kwamba ni wajibu wao kumsaidia mwanaume arudi kwenye reli. Sio na gari moshi likitoka kwenye reli ni ajali. Kumsaidia mwanaume arudi kwenye reli. Anasema just be sexy, fanya vitu vyenye utamu utamu wa kimahabahaba, mbusu kwenye shingo, mhemee kwenye masikio. Hujai kuhemea. Kuna joto fulani ambalo linatoka, sawa, kwenye mdomo wako, unahemea kwenye sikio, unaweza ukahemea kwenye uume, alafu unaulambalamba. Hayo yote be creative, kuwa mbunifu, itakupoza. Mwanaume ameishiwa nguvu, wewe unaona kwamba ndio mwisho wa mchezo, itakula kwako. Kwa changu doa atajua jinsi ya kumsimamishia, alafu atakusahau wewe. Shangaa mwanaume anakuwa mkatili kweli, kama amekuwa kichaa, tafikia sio yule aliyekuoa. Kwa hiyo jambo la msingi sana uweze kujituma. Ndugu mtazamaji, kama unapenda kuagizia video hizo ambazo nilikuwa nazungumzia, zitakupa maelekezo ya maeneo mbalimbali, sawa, ya kufanya, sawa, mambo mbalimbali ya kufanya. Mwanamke ana maeneo 16 katika mwili wake, mwanaume lazima ajue jinsi ya kuyashughulikia ili kufikisha kileleni kwa urahisi. Mwanaume ana maeneo 12 katika mwili wake ambayo yana misho mingi ya mishipa fahamu.
Kwa hiyo mwanamke anapaswa ayajue hayo ili asijakuwa anaboa. Unajua nini? Ukijua mambo machache utaboa tu. Itafikia katika safari ndefu utaboa. Kwa sababu mwanaume anajua utaanzia wapi, utaishia wapi. Sasa hiyo inaboa. Kadhalika mwanaume, ukiwa unajua mambo machache, utamboa mpenzi wako, atachepuka bure. Sababu mwanamke anajua utaanzia hapa, utaishia wapi. Haipendezi. Sawa, haipendezi. Kwa hiyo tuwasiliane, nikupe hizo video clips na majarida ambayo yatakusaidia kuwa mwanaume bora au mwanamke bora. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo: 0754 03 99 94, 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Narudia mara ya mwisho 0754 03 9994. Nitaziandika hapo chini ndugu mtazamaji. Kama hujajisajili, jisajili. Kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe, bofya pale ili uweze kupata taarifa video mpya itakapokuwa imeingia ndani ya YouTube. YouTube watakutumia message kwa gharama zao wenyewe kwamba umeingia, video mpya imekuja ili ujifunze mambo matamu. Ukisema kwamba una Gmail, Gmail utakuwa nayo, sawa. Kama una WhatsApp lazima utakuwa na Gmail. Ingia Play Store. Ukishaingia Play Store kunatokea madude mengi, lakini pale juu kabisa kuna maandishi yameandikwa Google Play. Kama simu yako unaingia moja moja Google Play basi ni rahisi. Sawa, kama simu yako unaingia Google Play kwa tu nje, rahisi. Ukishaingia Google Play, nyuma ile G ya Google Play kuna mistari mitatu, bofya pale kutokea anwani yako ya Gmail. Sawa, kwa ile mistari mitatu kama njiti za kiberiti. Bofya pale kutokea anwani yako ya Gmail, itumie hiyo kwenye namba ifuatayo 0754 03 9994, na Mungu akubariki. Kwa heri.